Ni usiku wa vitasa, waliofungulia dozi kubwa leo ni Ali Ramadhani Ali dhidi ya Frenki Victor Likupepule. Ni usiku wa vitasa leo. Hao ni mabondia ambao wameweza kufungulia dimba usiku wa leo katika usiku wa vitasa. Moja kati ya pambano lilikuwa zuri kwelikweli katika usiku wa vitasa, ambapo amefungulia Ali Ramadhani Ali ambaye amemshinda Frenki Victor kwa point katika pambano lao lenye raundi 4. Kwa hivyo Ramadhani ameweza kumpiga Frenki Victor katika pambano hilo, lakini pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa ni pambano la Karim Mandonga, yeye naye atapigana katika usiku wa leo wa vitasa, usiku wa vitasa. Lakini pambano kubwa zaidi ambalo linasubiriwa kwa hamu litakuwa kati ya TWAHA Kiduku akipigana na Karim, yeye akipigana na Asemahle Wellem, lakini Karim Mandonga akipigana na Golden Golola Moses. Ni moja kati ya pambano ambalo litakuwa kali kweli kweli. Karim Mandonga kama unavyomjua ni moja kati ya mabondia ambao wamekuwa na vituko vingi sana anapokuwa ulingoni, lakini TWAHA Kiduku naye anafahamika vizuri sana kwa kushinda kwake baadhi ya mapambano. Hivi karibuni tumeona akishinda mapambano kadha wa kadha. Usiku wa vitasa huu unaendelea live kabisa. Sisi kama Real Media tutakuletea update zote, lakini pia mwisho tutakuletea update za mabondia wote walioshinda na waliopigwa. Lakini usisahau pambano la mwisho litakuwa kati ya TWAHA Kiduku, bondia kutoka Morogoro, yeye atapigana na Asemahle Wellem, ambapo Karim Mandonga atapigana na Golola Moses. Ni moja kati ya mapambano ambayo yanategemewa kutizamwa leo usiku. Lakini mapambano la kwanza tumekuambia pale Ali Ramadhani Ali akipigana na Frenki na Ali Ramadhani akimpiga Frenki. Pambano lao lilikuwa na raundi 4. Huu ni usiku wa vitasa, endelea kufuatilia Real Media popote pale ulipo kwa ajili ya taarifa zaidi kuhusiana.